You're bombing like a bomb with Giant Man.
Netflix imetangaza kuwa filamu ya kusisimua ya Titanic ya mwaka 1997 itarejea tena kwenye duka hilo ifikapo tarehe mosi ya mwezi Julai mwaka huu. Filamu hiyo iliyoigizwa na nyota wawili maarufu Leonardo DiCaprio pamoja na Kate Winslet itapatikana kwa mara nyingine kwa nchi kadhaa kupitia Netflix, ikiwa ni pamoja na Marekani, Canada pamoja na Uingereza. Titanic ni filamu yenye rekodi kubwa sana upande wa mapato zaidi katika historia ya filamu na imekuwa maarufu sana kwa watazamaji kwenye Netflix hapo mwanzo, na kurejea kwa filamu hii imeelezwa kuwa ni kutokana na kile kilichotokea hivi karibuni kuhusiana na ajali ya Titan, chombo ambacho kilibeba watu watano waliokuwa wakielekea chini ya bahari kutizama mabaki ya meli ya Titanic. Netflix pia itarejesha filamu zingine kadhaa zenye umaarufu mkubwa sana ifikapo tarehe hiyo, yani tarehe mosi mwezi Julai, zikiwemo The Shawshank Redemption, The Godfather na The Dark Knight. Filamu hii ya Titanic iliyotoka mwezi Desemba mwaka 1997 ikiwa imetayarishwa kwa bajeti ya dola za Kimarekani milioni 200 inashika nafasi ya 4 upande wa box office kwa kuongoza upande wa mauzo zaidi, huku ikiwa imeingiza bilioni 2.2 kwenye nafasi ya 4, huku nafasi ya tatu ikifuatiwa na Avatar The Way of Water ambayo yenyewe imeingiza kiasi cha fedha dola bilioni 2.3, na nafasi ya pili ni Avengers Endgame ambayo yenyewe imeshika nafasi hiyo kwa kuingiza kiasi cha fedha dola bilioni 2.7, na nafasi ya kwanza ni Avatar ambayo inashika nafasi hiyo kwa kuingiza kiasi cha fedha dola bilioni 2.9. Hapo awali filamu hii ilikuwa ikipatikana kupitia Disney and Hotstar na sasa Netflix watarejesha kwenye duka lao. Hii hapa ni SnS Manager.